Yuboxtv.
Tuliona ukiwa bungeni, Mheshimiwa Spika alisema kwamba wakati unachangia hoja alisema kwamba usizungumze issue ambayo ni personal interest. Kwa upande wako wewe ulijisikiaje baada ya kauli hiyo na nini ambacho unaweza kukisema?
Kwanza nashukuru tuko kwenye kipindi cha bajeti. Tumekagua miradi kamati zote, tumezunguka nchi nzima kukagua miradi na tumerudi sasa, tunaanza kusikiliza kupitia bajeti iliyopita na kupitisha bajeti mpya. Na kwa sasa tunachangia ofisi ya waziri mkuu ambayo ni general, unazungumza vitu vyote. Sasa kwanza nishukuru kwa kuwafuata, lakini kilichotokea jana pengine spika hakunielewa, lakini kwa sababu ni kiongozi wangu mkuu wa mhimili nilitii maelekezo yake. Unapokuwa unajenga hoja kule bungeni, ni vizuri ukatoa na mifano ili na Watanzania wengine waweze kuelewa. Kwa mfano, nilizungumza swala la Mpina kunishikia gari yangu mimi wakati akiwa waziri wa uvuvi. Nilipigiwa simu majira ya saa 9 usiku, gari yangu imeshikwa ikiwa inaanza safari saa 10 usiku. Imeshikwa na bibi anakuja kusalimia mjukuu wake, alikuwa amelazwa. Ana samaki tatu za kukaanga. Obvious samaki hata ikiwa kubwa kiasi gani, ukiikaanga lazima iwe ndogo. Sasa wakawa wanabishana na yule bibi, bahati nzuri ni mpiga kura wa jimbo langu, akanipigia simu. Alivyonipigia simu nikajaribu kuongea na wale wakashindwa kunielewa, nikajua labda pengine ni watu wametoka huko mikoa mingine hawajui samaki na maisha yake inakuwaje. Nikampigia Honest kama rafiki yangu, nikamueleza kama mbunge mwenzie, lakini alinipiga tu chenga. Sasa mimi kutopoteza muda wa abiria wangu niliamua kuitelekeza ile gari na walinipigisha faini shilingi milioni 20. Sasa sikutaka kubishana nao, niliamua nitekeleze hayo, lakini kilichosababisha nizungumze hayo ni hiki. Mimi niliwahi kuhoji, natoka kwenye kamati ya nishati na madini. Niliwahi kuhoji kwenye kikao cha mwezi wa pili kwamba Mheshimiwa Waziri alileta ripoti inayokinzana na sisi kama kamati au uelewa wangu kama mbunge kuhusiana na bwawa la Mwalimu Nyerere. Na mimi bahati nzuri kwenye kamati na miaka 6 tumeanza kupelekwa pale akiwa awamu ya 5 tukiwa vichaka, Januari akiwa waziri wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais. Tumeenda pale, tumerudi, tumezungumza bungeni, mradi umeanza, tumeenda ukagua ulivyoanza, tumeenda mara ya pili, tumeenda mara ya tatu. Sasa alivyoleta ile ripoti yake pale kidogo ikawa inatutatanisha kule kuanzia kwenye kamati, lakini pia nikachangia kwenye kamati, kwenye bunge. Sasa majibu aliyoyatoa waziri hayakuniridhisha mimi kama mjumbe wa kamati ninayeuelewa mradi. Ndo nikalalamika nikasema kuna swaga zinaendelea 1 2 3, lakini kiutaratibu baada ya bunge mimi nilifuata taratibu, nikamfuata mwenyekiti wangu wa kamati, nikamwambia kamati, mimi sijaridhika na majibu ya waziri, ni vizuri tuombe kibali kwa spika kwenye ukaguzi wa miradi tupelekwe tukakague. Ni kweli tulifuata taratibu na kamati yetu ikakubaliwa kwenda kwenye mradi. Na nilizungumza hata jana kwamba yani tuseme, tuambizane ukweli, sehemu ambazo Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri ni lazima Watanzania tumsupport. Na mimi ningependa pia kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais. Unajua maneno mengine huwa anajibiwa na vitendo. Siku moja ikitokea TBC waende live pale, hata na kiongozi yoyote tu waonyeshe mradi ulivyoanza, Watanzania walionyeshwa walivyoenda kina marais wastaafu, lakini waonyeshwe mradi ulipokuwa sasa hivi. Na mimi nilizungumza wakati anafariki Marehemu Magufuli, mradi ulikuwa umeshalipwa trilioni 2, bilioni trilioni 2. Na baadaye tulikuwa hatuna certificate inayodaiwa kwa wakati wa kipindi cha awamu ya 5. Awamu ya 6 kwenye ripoti inaonyesha imeshalipa certificate zote trilioni 1.2. Sasa kwa nini mradi kwenye ripoti ukawa uko tofauti? Tulivyoenda nilizungumza hata juzi kwamba mnyonge mnyongeni, lakini ule mradi ukienda ukikumbuka tulivyotoka ile wakati bado awamu ya 5, ukienda na leo serious, mtu unajua huu mradi unaisha. Kuchelewa kwa mradi sio tatizo. Yanachelewa majengo ndo ya ghorofa moja, watu wanaomba extension, halafu unakuja kusema mradi mkubwa kama ule, wala sio swala la kwanza. Na Watanzania tusifanye sisi wengine wanasiasa uchwala uchwala, tusifanye chuki zisizokuwa na msingi, tuwe na chuki zenye hoja, kwa sababu ukisema mradi umechelewa ukatoa na sababu, na Watanzania tuone kama ni za uongo au sio za uongo.
Na sio kwamba labda serikali ya awamu ya sita tu, twende mbele turudi nyuma, ndio imeanza kuextend mradi. Tuna mradi wa reli ya Dar es Salaam Morogoro toka akiwepo marehemu Magufuli, ilikuwa uanze kutembea mwezi wa 9, lakini sababu za kimsingi zimetokea mpaka leo bado tunakamilisha huo mradi. Kwa hiyo isionekane kama huo mradi ukichelewa hata mwaka mmoja. Huu ni mradi mkubwa wa kitaalamu. Unajua ukiwa unaambiwa bwawa, watu labda wanajua bwawa la kunyweshea ng'ombe. Lile ni bwawa linalojaa mitambo kuanzia chini mpaka juu. Ukienda ukiona kazi zinazofanyika pale, anzia chini mpaka juu. Kuna nyaya, kuna manondo, kuna mazege, kila ufundi huko pale unaanzia chini futi 100 kutoka chini mpaka juu. Sasa hivi ni vitu vya kushangaza sana. Ukisikia mtu anasema kuna uongo, unajiuliza mara mbili. Si tumeenda mara ya kwanza, ule mradi haukuwa hata na lile daraja la kukatisha ule mto, limekamilika. Tumeenda pale hakukuwa na tuta, limeshakamilika kwa 95%. Sasa ukisikiliza maneno ya Mpina, kwa kweli nilijiuliza mpaka ikafika mahala nikajiuliza, kwa sababu yeye alivyokuwa anahojiwa kale ka press kake, ilionekana amechukua ile kauli niliyomwambia waziri, akanijibu mimi na chuki na yeye na Mheshimiwa Rais. Sasa anatafuta sympathy kwa Watanzania kutumia watu ambao wanaamini mimi nasema ukweli au ninachoeleza ni kitu kinachoeleweka. Sasa nikasema jana nimwambie Mpina, wewe sio mtu wa kuongea maneno. Kama mna chuki binafsi uziendeshe, na ukisikiliza vizuri ile clip ya Mpina, ndio maana wanaambiwa wana chuki na rais, kwa sababu kale ka clip ukikasikiliza kuanzia mwanzo kana chuki ndani, na Watanzania wajue, waisikilize vizuri ile clip. Sio chuki tu hii ndogo, yani kuna kachuki kama ndani, ama tumipango twao twa magrupu ya urais utu ndio tunatosumbua. Kwa sababu mimi najaribu kujiuliza lile alilonizuia speaker kwamba nisizungumze personal interest. Nilitoa mfano na leo ngoja nirudie mfano mwingine wa hatari. Ukichukua mawaziri waliowahi kuwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kanda ya Ziwa ambao hawapendwi, narudia tena, yani hawapendwi na wengine hawawezi hata kutembea kwa mguu, Mpina namba 1. Kwa nini? Sisi Mwanza tulikuwa tuna viwanda vya samaki kuanzia Mkuyuni mpaka Ilemela. Leo hakuna kiwanda hata kimoja. Mtu ambaye alikuwa anaingia kiwandani na ubabe anapima rura na samaki, anachoma samaki za watu. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia ziwani anakamata mitumbwi, haja verify, anachoma usiku kama huna ganji. Na mimi clip ipo, nilizungumza bungeni nikiwa na ushahidi, namwambia mimi nina SACCOS jimboni kwangu katika moja ya vijiji vyangu vilikuwa vimekopeshwa bilioni 1.3 vikaleta mitego. Wameshusha usiku wakachomewa, imeenda operation, imekamata, wakaomba ganji ya milioni 30, watu wake niliwataja majina, walivyonyimwa wakaiwasha usiku huo saa 5. Sasa ni mtu ambaye ametutia umasikini. Hata ukianza kuzungumza watu kwanza wana hasira na wewe. Ujiulize wewe ulipokuwa waziri ulifanya nini kwenye taifa la Tanzania kama sio kuwatia umasikini? Haya, kila siku Mpina anazungumza swala la ng'ombe. Wote tuna ng'ombe. Ng'ombe zimeshinda kesi, ng'ombe zimeshinda kesi. Kuna watu tumeshinda kesi za nyavu. Walichoma nyavu zetu kimakosa. Waziri Mpina, je, tumshitaki pesa na yeye kama yeye, kwa sababu hayakuwa maelekezo ya serikali? Hata Magufuli mheshimiwa aliyekuwa amemteua alikuwa anafanya kazi kwenye uvuvi akiwa waziri wa uvuvi. Akikamata anafuata taratibu. Mpina mtu aliyekuwa hana ganji ni kuchoma mitego. Leo nenda kamwangalia njiwa pori rafiki yetu huyu mtu wa Mwanza hapa. Amefrizika sababu ya Mpina. Mtu ana mitego yake, yani hata harari ukiwa una hela choma, ametia watu magereza. Watu wana kesi, wana ruling za mahakama za kumdai Mpina. Lakini mpaka leo watu wanaheshimu sheria. Sasa mtu anasimama anazungumza kama ana chuki. Ikisimama mali asili, swala ni ng'ombe. Tumeshinda kesi. Hata mimi nina ng'ombe ninadai. Lakini sio kila siku narudia swala hilo hilo. Haya, sasa inaonekana kama sisi pengine tuna chuki na serikali ya awamu ya sita. No, Mheshimiwa Rais, mtu mwenyewe, mjaji mwenyewe kama mwenyewe, hili sio la kwetu. Na ukichunguza kwa makini kwa maneno ya kinafiki kinafiki haya, ndio maana mnaambiwa mnasukuma gengi. Kwa sababu yani unaangalia huyu mtu anamwataki nani?
Yuboxtv.